Kwa maana usipokuwa macho utajiingiza mubitu ya mashetani, utatoka muimani ya Yesu Kristo, utaenda kuabudu vitu vyenye viko kinyume na mapenzi ya Mungu. Mtoto wa Mungu uliyemwamini Yesu Kristo, kuwa macho. Hii siku zenye tuko tunaishi mwa hii dunia ni siku za hatari, tuko musiku za mwisho. Dalili zo peke ziko zinajionesha, ailombe tena tuoseme, dalili yo peke iko naonesha vita ni mahali na mahali. Tunaona gisi watu wanapenda fedha, inaonekana hasa hapa kwetu kwenye tunakaa, watu wanapenda fedha kupita kila kitu. Batu kwenda kanisani iko naangalia overtime ya $24, nyende kukanisa mie dimanche. Hapana, anatumika samedi, anatumika dimanche. Ile yote inaonesha ni wakati ya dalili za siku za mwisho. Inaonesha tena dalili za siku za mwisho, watoto wasiotii wazazi. Mtoto hata umwambie hivi hata kusikia, umwambie hivi hata kusikia. Ile yote inaonesha dalili za siku za mwisho, watoto wasiotii wazazi, watoto hawasikie wazazi wao, watoto kiburi, bengine watoto kushindikana. Mtoto jua anafika anakuwa Marekani, ye ulasha kwa pocket down, aisha shusha pantalo, anakuwa vale vitu vya ajabu ajabu. Kama ni mtoto mwanamke anaanza kutembea na vala string mbele ya baba yake. Ile yote inaonesha ni dalili siku za mwisho. Mtoto wa Mungu, kuwa macho, silimuka, kuwa macho, usikuwe na pelekwa pelekwa. Ulitoka Afrika huko Mkristo, unafika hapa unakuwa mpagani. Haleluya. Kwa maana Mkristo anasema ya kwamba, alisema ya kwamba kinini kitanitenganisha na uso wa Mungu? Amena. Amerika itanitenganisha na Mungu? Hapana. Pesa itakutenganisha na Mungu? Hapana. Nini? Hakuna. Ziki, shida au njaa? Hapana. Isikutenge na Mungu. Nini itakutenga na Mungu? Kazi itakutenga na Mungu. Lakini tuko tunaona batu kazi inabatenga na Mungu. Amena. Kazi inatenga watu na Mungu. Watu hawana tena muda wa kumtafuta Mungu. Batu wanakuwa bize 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 bize. Lakini iko naonesha ni dalili za siku za mwisho. Ndugu yangu mpendwa, Yesu iko nakuya kuchukua kanisa. Uwe macho, usidanganyike na pesa, usidanganyike na kitu chochote. Kazi sikukoseshe mbinguni. Juu maandiko yanasema ya kwamba, amena, katika kitabu ya Yakobo Biblia inasema ya kwamba mwa ile sheria zote ukishindwa kutimiza sheria moya, maana unaharibu zile sheria zingine zote. Amena. Maandiko yanasema ya kwamba tusikose kukusanyika kama vile mitume walikosa kukusanyika. Mitume wa Yesu walikuwa wanakusanyika kila siku kukanisa wanakuwa, lakini uko nakuta mtu anakosa kanisa. Ukiangalia raison yenye alikosea kanisa haina hata maana, haina maana kabisa. Anakosa tu kubure, anakosa tu kubure. Utaona mwingine anashinda tu sama mumaligala, haiko alishinda sama anakuwa bize na vingine. Hapana, maandiko yanasema ya kwamba siku za mwisho watu watapotoshwa na shetani kwa ajili ya vitu ya anasa hivi ya dunia vyenye leo na kesho. Ukisema tu nafunga macho pa na ukwe na manyumba, na ukwe na magari, na ukwe na nini, na wenjo likuwaka kwa watu mudunia ni wapomba, anapiga kila mtu, ana yeye maake yeye banabaita ni bingwa, yeye ni bingwa.
Lakini akishalala maiti pale, anakuwa maiti, anakuwa sérieux, mtu mwa wa sérieux, wa heshima, mtu wa kimya, aongeake, aongeake. Mtu alishakuwa bingwa wa makeup, Mkristo iko na matundu 5. Mkristo tangu alifanya vitu vya ajabu ajabu, naanza jiuliza tena, huyu ni musicien, ni danseuse au ni dada mulokole? Alishakuwa tofauti. Lakini akishalala pale, mwenye anataka aseme oh, mimi sipende ba makeup, mimi sipende bwana wa kuongea ongea, simpendaki, sipende bwana wa kutomboka, sipende wa hivi, sipende mwanamke wa maplante hapa, uende kumochwari. Amena. Utakuta watu waserie kule, hakuna ka makeup tena, yetu roe makeup hakuna. Oh, yeye anatombokaka, yeye anakuwa mkali, baki mkataza hata sikia anaanza vunja vitu kule kumochwari. Kuna kwa watu wenye biko kimya, bapole sana, bataratibu, wale watu abaonge yake. Ndio maana mtoto wa Mungu, kinini utajivunia mwa hii dunia? Kinini utapigania? Oh, mimi niko pomba, mimi ninatafuta makuta, niko na manyumba 5, niko na magari. Kinini utajivunia? Kumochwari kuko watu bapole sana, ana tena gari, alikuwa anatembea na vimba, bengine wanatembea kama mona epeki Aisha vimba, anaanza tembea iko sérieux, banaanza munyangula, anakuwa mpole sana. Hata ndio alikuwa president, anatoaka masheria ile sana, anaanza bebewa. Amena. Utafia nini vitu vya dunia? Siku za mwisho hizi tuwe macho, tusipotee kwa ajili ya anasa ya ulimwengu, tusipotee juu ya vitu ya ubatili. Shetani alishaleta mabitu tofauti, anajivichika, anaikala na vingine vinaingia makanisani, anaikala yulu hivi. Wewe utaona seme na anakuonesha mtu mwenye ona na mchungaji naye iko mwa hii vitu. Gisi si watu tulikomalia mu Kristo tunaheshimiaka sana wachungaji. Mchungaji akikuwa mkitu unakiona sasa kile ni kitu kia serious. Amena kanisa. Unaona seki ni kia mzuri, kenye mtumishi wa Mungu yuko hapo ndani ni kia mzuri. Ujue ya kwamba hii siku za mwisho nyoka ule ibilisi ataikala juu ya mwamba, malaika wa giza atavala malaika wa nuru. Anaonesha kwamba yeye ni malaika wa nuru, kumbe ni nyoka inaendekala juu ya mwamba ya Yesu Kristo juu ipoteze watu wengine. Amena kanisa. Amena kanisa. Batoto tuwe macho. Kuma masomo koko nenda, kuwa macho, funguka, kuwa macho, kuwa mjanja. Jua ya kwamba mie niko Mkristo, mi sifanyake hivi. Hapana, wewe ule mtoto Mkristo, kuri ya maji buyuwai ulishende ingia mkuri ya maji, baisha kuvalisha vitu vya mweusi ushekala sasa. Biko na kufundisha bulozi. Amena. Biko na kufundisha bulozi. Shi kwetu maji ni bulozi, kwetu kwa Afrika. Maji ni uchawi. Ni uchawi. Ni bulozi. Biko na kufundisha bulozi. Ushende kala. Tuko mkuri ya maji. Tunasoma magic. Magic inawinisha. Magic gani? Biko na kufundisha buchawi. Hiyo ni bujanja. Amena. Yenye shetani iko natumikisha. Anatia wawakala wa shetani wanakuwa mingi kumasomo, wanakuwa mingi kumakanisa, wanakuwa mingi kumakazi. Amena. Njo kuna kwa wakala wa shetani wale wakukuwa na shaushi batu mubitu fulani, njo masibli hapo shetani ndaka na batia hata mumasoko wawakala juu kwa kukwe masoko sana kule kwetu, mumasoko mumabikundi bikundi wawakala wa shetani wanakuwaka pale uko sible kumasomo, njo kuna hala ba mingi sana juu wanaya kumasomo bale batoto bayakuwa na akili bana baadibishiaka pale wawakala wa shetani o banaleta mwalimu ni kule ya majike. Ule mwalimu si mchawi, mchawi. Niliambia mtoto wangu usiingie, alimwambia hapana, tendo liza mama shi tuko wa Kristo.
Tutendo liza hii ni maji tuna kama ni buchawi, tutendo liza ni buchawi. Muko nafundisha watoto buchawi, aseme magic.